Moja ya majanga ambayo yatakaa vichwani mwa watu wengi na kusimuliwa kwa siku zijazo za usoni ni Coronavirus Disease maarufu kama COVID-19, janga ambalo limefanya watu wengi kupoteza maisha na hata baadhi ya shughuli kusimama. Moja ya shughuli ambazo zimesimama ni katika eneo la soka, na inaweza ikawa ni bahati mbaya kwa wanasoka ambao wamefanya vizuri kwenye mwaka huu hapa wa 2020. Kwani tegemeo lao lilikuwa kwenye kuwania tuzo maarufu duniani na yenye thamani kubwa kwa wachezaji nao kama Ballon d'Or. Tuzo hizo za mchezaji bora wa mwaka Ballon d'Or hazitakuwepo kwa mwaka huu 2020 kwa mara ya kwanza tangu zilipoanzishwa mwaka 1956, ambayo aliibeba raia wa England na timu ya Blackpool ajulikanaye kama Stanley Matthew. Lionel Messi wa FC Barcelona na timu ya taifa ya Argentina ndio kinara wa tuzo hizo akiwa amebeba tuzo 6 mpaka sasa, akifuatiwa na nyota Juventus wa timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo ambaye ana tuzo 5 tu. Magwiji wengine ambao wamebeba tuzo hizo ni Alfredo Di Stefano akiwa na Real Madrid 1956, Bob Charlton akiwa na Man United 1966, Johan Cruyff akiwa na Barcelona, Zinedine Zidane mwaka 1998 na Ronaldo de Lima 2002. Lakini Afrika iling'ara kwa mara ya kwanza mwaka 1995 baada ya nyota kutoka nchini Liberia ambaye ni rais wa sasa wa nchi hiyo akikipiga katika timu ya AC Milan inayoshiriki ligi ya Serie A, George Weah akiwapiku mastaa wa Ulaya wakati huo. Mwaka huu unaweza ukawa mchungu kwa Robert Lewandowski wa FC Bayern Munich, Ciro Immobile wa Lazio, kwani wameonyesha uwezo mkubwa sana kwenye upachikaji wa mabao wakiwa wamefunga mabao 30 kwenye ligi zao. Ballon d'Or itaandaliwa tena mwaka 2021. Ukisikia mpira una matokeo ya kikatili ndio kama haya sasa.
Adventure 24/7, we make ideas work.